Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Noah, jiandae Mheshimiwa Samweli Samuel. Mheshimiwa Noah. Mheshimiwa Samuel Adei Hayuma.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia hotuba au bajeti ya Waziri Mkuu. Na nianze kama wenzangu kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango na Waziri Mkuu kwa kazi nzuri ambayo inafanyika katika kutekeleza maendeleo ya nchi yetu, na ushahidi unaonekana kwamba kazi kubwa inafanyika katika utekelezaji wa miradi mikubwa, hasa mradi wa reli ambako maeneo mbalimbali kazi kubwa tunaiona ikifanyika, lakini mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere ambako umeshafikia 83% na ni mategemeo kwamba baada ya mradi huo kukamilika Watanzania shida ya umeme wataisahau. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, nchi yetu inapiga hatua kubwa chini ya usimamizi mahiri wa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni kazi kubwa inafanyika kwenye eneo la elimu, upande wa umeme usiseme, lakini miundombinu tunaenda nayo vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, nichukue nafasi hii kwa niaba ya wananchi wa Hanang' kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa miradi mingi ya maendeleo ambayo yameelekeza ndani ya jimbo la Hanang'. Kwenye upande wa barabara tulikuwa na changamoto kubwa hasa upande wa TARURA, bajeti yetu ilikuwa milioni 850 na kitu tu, lakini mpaka sasa tuna barabara nyingi ambazo tumefungua. Nitaje barabara chache tu ambazo wananchi sasa hivi wanafurahia matunda ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Tulikuwa na barabara yetu mbovu kabisa ambayo ilikuwa inatusumbua, barabara ya Maskaroda Lambo Masakta. Kwa sasa wananchi wanateleza, maendeleo yanaenda sawa sawa. Lakini tulikuwa na barabara mpya nayo imefunguliwa kuunganisha kata za Basodesh na Mulbadau. Tumefungua barabara mpya kuunganisha Hilbadau na Mwanga. Hicho ni kijiji ambako kulikuwa na changamoto kubwa na tuliwaahidi wakati wa uchaguzi. Utekelezaji unaenda vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, upande wa maji kazi kubwa pia imefanyika. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Tulikuwa na changamoto kubwa ya maji. Nilivyoanza kuja tu hapa bungeni nilianza kulia kwamba mji wa Katesh, mji mkubwa, maji tunateka kwa mikokoteni ya punda, mpaka sasa wana Katesh wanapata maji ya kutosheleza. Ninaamini kwamba kuna maeneo ya kuboresha ambako tutaendelea kuboresha, lakini mradi mkubwa wa maji kutoka Mogitu Gehandu, mradi wa zaidi ya bilioni 6, karibu umefika 80% ya utekelezaji wake, ambako utaendelea kutekelezwa ndani ya bajeti hii inayokuja. Ni kazi kubwa ambayo imefanyika, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Tumechimbiwa visima zaidi ya 40 ndani ya jimbo langu la Hanang'. Lakini tulikuwa na miradi mbalimbali ambayo ilikuwa kwenye hatua mbalimbali za utekelezaji, nayo imeendelea kukamilika. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais, kwa kweli ametuwezesha na changamoto ya maji inaendelea kupungua ndani ya jimbo la Hanang'. Tunalo ombi kwenye visima ambavyo tumechimbiwa, visima 24, lakini tunaenda kuchimbiwa visima 16. Vile visima ambavyo tayari vimeshachimbwa, tunaomba maji yale yasambazwe kwa wananchi. Bajeti tunayotengeneza kwa sasa kwa visima hivyo hatuwezi kuzisambaza kwa wakati, tunaomba tuongeze fedha ili tuweze kuzisambaza kwa wakati. Tunashukuru kwamba kwenye bajeti hizi zinazokuja tutapeleka maji Gaulol, tutapeleka maji Gehandu, tutapeleka maji Mureru, lakini Gijete Moga ambako hawajawahi kupata maji nao wataenda kupata maji. Lakini Mureru nao wataenda kupata maji. Tunaomba kasi hiyo iongezeke ili maeneo yote yaweze kupata maji, changamoto ya maji iweze kuondoka. Na kwa visima vile 16 ninaomba maeneo ya Dajameda na Wandela yapewe kipaumbele. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema haya, tulitarajia wakati fulani Waziri Mkuu kututembelea kwenye jimbo letu la Hanang' akiwa mgeni rasmi, akamtuma Mheshimiwa Waziri wa Fedha Daktari Mwigulu Nchemba. Alipofika pale mbele ya wana Hanang' nilimwomba, kwa sababu amebeba pochi ya mama, Aifungue aingalie barabara yetu ya Mogitu Haydom. Na yeye kwa kuwa ni mtoto wetu, jirani yetu, aliahidi kwamba pochi ya mama ataifungua. Mpaka sasa sioni dalili ya hiyo barabara kuanza. Ninaomba hiyo pochi ifunguke, barabara ya Mogitu Haydom ianze kujengwa. Ile barabara inategemewa na wananchi wa Hanang. Ukanda ule wa juu ndio kunakolimwa ngano nyingi, na nchi yetu ina changamoto kubwa ya upatikanaji wa ngano, lakini ukanda ule ndiko kunakolimwa shairi na mazao mbalimbali. Ni ardhi ya kilimo. Vitunguu tunalima kule, tunasafirisha nchi mbalimbali. Tunaomba tusaidiwe, hii barabara ni barabara ya kimkakati, barabara ambayo itatusaidia wananchi wetu pia kupata huduma za afya, kwa maana ya kurahisisha kuunganisha usafiri kutoka maeneo mbalimbali ya wilaya ya Hanang na wilaya ya Mbulu, hasa hospitali ya Haydom. Tunaomba hii barabara kwenye bajeti hii isikose fedha, isikose fedha. Jana niliuliza swali la nyongeza hapa kwamba barabara hii itaanza lini, nikaambiwa upembeuzi na nini, kwamba swali hilo lilishajibiwa. Tunachotaka sisi wana Hanang na wana Mbulu kwamba tuone barabara inajengwa na hatimaye barabara inapitika ili kurahisisha usafiri kwa wananchi wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, niongelee kidogo, nilishawahi kuongelea swala la ugonjwa wa malaria kwenye bunge hili. Ni ugonjwa ambao unaongoza katika kupoteza maisha ya watu wetu, lakini tuna kiwanda kimejengwa cha viua wadudu ambacho kitatokomeza viluilui vya mbu. Mbu ni kero katika makazi yetu, katika maeneo yetu. Tunacho kiwanda ambacho kina uwezo wa kuzalisha lita milioni 6 kwa mwaka. Kiwanda hiki kimejengwa toka mwaka 2016. Kiko nchini mwetu mpaka sasa. Sisi tunahangaika na malaria, tunapoteza watu wetu kwa sababu ya malaria, lakini kiwanda tunacho hakina soko. Ilipofanyika feasibility study, wateja wakubwa ilikuwa ni Wizara ya Afya kwa sababu ya kudhibiti malaria, lakini TAMISEMI kwa sababu nao wanashughulika na swala la afya. Mpaka hivi ninavyoongea, kiwanda hicho kimeweza tu kuzalisha lita 916,747 kwa miaka yote ambayo imefanya kazi toka mwaka 2016. Lakini tunaendelea kupoteza watu. Kiwanda hicho kinaendelea kufanya kazi kwa hasara, kiwanda cha kwetu. Mheshimiwa Naibu Spika, ninafikiri kuna sababu ya sisi akili zetu kuanza kufanya kazi. Kiwanda ni cha kwetu, tumekitengeneza, kinapata hasara, hakina soko, lakini sisi tunaugua, tunakufa kwa ajili ya malaria. Hii haikubaliki. Kila ripoti ya Wizara ya Afya utawaambiwa tu kwamba ugonjwa unaoongoza kuua watu Tanzania malaria. Tunao mfano Zanzibar, wenzetu malaria wamepunguza kwa asilimia kubwa sana, lakini Tanzania bara mpaka sasa malaria bado ni changamoto. Kiwanda kinaendeshwa kwa hasara. Tuchukue hatua sasa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba wasimamie hawa watu wako. Wizara ya Afya, Wizara ya Viwanda na Biashara, kwa sababu viwanda na biashara wanayo dawa. Wizara ya Afya wanapaswa kununua dawa ili kudhibiti malaria. Hilo halifanyiki. Tunaomba eneo hilo lisimamiwe vizuri. Lakini TAMISEMI kwenye halmashauri zetu wasimamie kuhakikisha kwamba tunadhibiti mbu wanaoambukiza malaria, kwa sababu dawa tunayo hapa nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, kama ingekuwa ni teknolojia tunayotafuta kwa mbali, tungekuwa tunahangaika kila siku tunaongea jambo hilo hilo, hatusogei. Tuchukue hatua sasa, tusogee kwenye eneo hilo. Niseme tu, kama changamoto yetu ni kwamba tukiwa na taasisi ikawa ya umauma hivi, watu hawaoni hizi fursa na kuunganisha mazingira yaliyopo ili kuhakikisha kwamba tunachukua hatua na tufanye kazi kwa ufanisi. Tuangalie watu tunaoweka kwenye maeneo hayo. Taasisi zetu zimekuwa zinajisahau kufanya kazi kiserikali serikali, wakati kuna taasisi kama zenyewe Zinafanya kazi, za binafsi zinafanya kazi vizuri. Tuchukue hatua, tuweke watu ambao tutawekea vigezo vya hasa tuangalie performance base za wale ambao tunawapa kazi. Haiwezekani una kiwanda kimesimama, wateja wapo, hakuna kinachoendelea. Na hii imekuwa kila sehemu kwenye nchi yetu. Ukiangalia TTCL, wenzao kina Vodacom, kina Tigo, kina nani wanaenda vizuri na wasikia matangazo kila sehemu. TTCL waanza kutafuta vocha, utazunguka mji mzima kupata vocha ni shida. Tuangalie kama kweli bado tunahitaji kuwa na taasisi zinazofanya biashara kwenye nchi yetu ambazo zinamilikiwa na serikali. Tukishafanya tathmini hiyo, kama kweli tunahitaji, tuweke watu ambao wanaweza kufanya kazi ya uzalishaji, wakashindana sokoni, wakaleta tija. Kama hilo haiwezekani, tuwezeshe sekta binafsi iendeshe hivi vitu, sisi tuvisimamie vile ambavyo vina maslahi ya umma, tuweke usimamizi ulio imara zaidi. Mheshimiwa Naibu Spika, ninayasema haya kwa sababu udhaifu umekuwa mwingi maeneo mengi. Nikirudi kwenye NDC,
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
wamekopesha matrekta kwa wakulima.
Taarifa.
Taarifa.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nimpe taarifa mzungumzaji Mheshimiwa Hayuma kwamba ukitaka kutafuta vocha TTCL ukiwa kule kijijini ni mpaka utafute namna ya kuweka M-Pesa, vinginevyo vocha hakuna. Minara iko kila kitu, lakini vocha ni tatizo.
Mheshimiwa Samwel, endelea.
Mheshimiwa Naibu Spika, hiyo taarifa naipokea na naomba nisisitize tu, kama serikali kweli inamaanisha kwenye taasisi zile ambazo zinafanya biashara, inamaanisha biashara, basi waweke watu ambao kweli watasimamia biashara. Nilikuwa najaribu kuongelea swala la NDC. Wamekopesha matrekta ya Ursus kwa wakulima. Kilichofanyika tu, matrekta yale yamekabidhiwa kwa wakulima. Walitakiwa wawe na kipindi cha warrant, wanatakiwa watembelee services, toka wamekabidhi wameyatupa huko. Wanachofanya kwa juhudi kwa sasa hivi, mara wapite kupitia TAKUKURU, kupitia kwa nani, kuwakamata wakulima hao. Wenyewe hawajatekeleza wajibu wao wa kibiashara, lakini wanataka haki. Haki yoyote inapaswa kwenda na wajibu.
Asante.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja.
Asante kwa mchango wako.